Hello, hello guys manze, this is Bravo Kimangoto Asapa manze from Kimangoto Entertainment manze, the big fish interviewer bana jo. Na leo bana manze, tuko na ule msee watu wameishi kumrequest, anaitwa the Kisii Beast manze. Na leo tuko na yeye Inadi, atatuchapia mastori manze. Tuliona pale hivi kwa The Pluto Show akipigwa kofi, atatuambia mbona alipigwa kofi. Wacha tuende kwake tusikie venye atasema manze. Hey, ni aje the Kisii Beast?
Poa.
Uko fiti?
Ah, niko fiti ya.
Aha. Watu wanakujua aje? Hebu tupee kwanza watu wakujue pale ndio wajue kaa ni wewe the real one.
Yeah. For those who are seeing me for the first time, I'm the Kisii Beast. Yeah, the content creator, actor, director and editor. Yeah, wa the Kisii Beast. Pia ni yeye manager. Pia ni yeye hiyo the CEO, everything. Yeah.
Tulikucheki pale manze kwa The Pluto Show na tukaona ukipigwa kofi, kofi ambayo watu walistuka sana wakashindwa, ai, what is happening? Ilikuwa ukweli ama ilikuwa nini?
The Pluto Show hata mimi sijui venye nilijipata huko, lakini unajua kila siku unaweza ukaamka uamke mguu mzuri ama uamke mguu mbaya. So hiyo siku nilipatikana tu off guard. Unajua the Pluto Show, it's a real thing. It's a real thing. Tulifanya huko, so nilipewa kofi, ilikuwa lile. By the way, nilikuwa nimechamisha ule mama. Yaani huyo mshi wangu nilikuwa nimemkosea tu kidogo. Mwanzo kwa hizo text ilipatikana kutoka kwa Hope. Hope by the way ni peshta yangu. Aliita tu alisema, "By the way, aki niko na dry spell." Unajua wasichana huwa wana shoot shot pia. Alikuwa ameniambia niko na dry spell. Okay, nikakanyigia story. Sasa mimi kwenda kuongea na mama, by the way, nikamwambia mama niko vibaya, tunafaa kucheza ka game kidogo. Mama akaniambia, "By the way, Haze make mwanzo ni zile siku mbaya ambao boli inaingia." Nikamwambia, "Babe, hakuna boli itaingia, goalkeeper ako rada." Demo akakataa kabisa. Sasa ningefanya nini? Nikaenda kupitia chats nikapata Hope alikuwa ameitisha nini? Ka friendly tu. So nikamwambia Hope, "Uko tayari tucheze ka friendly?" Yo, Hope akaitikia. Na hizo ndio text ilipatikana. Wakati the Pluto alisoma, mama akajamu. Mama akajamu akanipiga the coffee yenye ni lil. So the Pluto Show ni kitu yenye iko lil, so ile coffee ilikuwa lil.
So kumaanisha The Pluto anaharibu ndoa za watu.
Kwanza na I hate him. Kwanza from that time, by the way, actually baridi imekuwa ikinigonga mbaya sana kwa sababu mama amekataa kuelewa, amekataa, amejamu. Actually hata kama umefuatilia channel yangu ambayo the Kisii Beast, kama umefuatilia of late, amekuwa happy. Content kama nikijaribu kujaribu jaribu hivi napata kale tulifanya kitambo narusha huko just kumkumbusha kuwa tulikuwa kitu kimoja, so aliharibu.
Na unaweza ambiaje The Pluto? Kwa kamera, mwambie pale kwa
Oh, the Pluto mahali huko haribu sana, ushaharibu yangu, haribu hizo zingine wao hisi baridi.
Kwa hivyo asanitize the streets.
Sanitize kabisa.
Kwa hivyo yako ilikuuma sana.
Yangu iliniuma.
Sasa hii unalala kwa baridi.
Nalala kwa baridi kwanza. Unajua mwanaume ni kuachwa, unajaribu kwingine, si ndio? Sasa unajua na kuna unajua huko Egerton after kuona the Pluto ako huko pia walianza kufanya. Sasa mimi jini niko na bahati mbaya na kidogo kidogo hivi nishapata mwingine alikuwa anaitwa Scarlett. Unaona?
Kwa hivyo kuna mwingine.
Ah, sikiza. Mwanaume sio tunaachwa alafu hauna backup. Lakini backup yangu hailifeli tena. As in kuna hii channel nyingine The Special.
The space.
The Special then kupita pita hivi, unajua huko Egerton mimi nakanga tu hivi. Hizo kona kona hivi ndio nashughulika huku na huko. Sasa pia nikipita pita kwa hizo streets nikapatana na The Special. The Special na kunisanitize akapata na text nyingine kutoka kwa nini kwa actor mmoja ama actress mmoja tunafanya naye kazi. Lakini pia kwenda kuangalia hasina ubaya kwangu. Lakini sasa tukaenda kuingia nikapata huyo actress wangu anacheza na mabeshte wangu ambao ni akina Villa. Sasa nikasema hii ni nini? Tena we had tukaachana kwa kamera tena. So ni bahati mbaya, lakini currently niko single.
Kwa hivyo waambia watu pale hivi kama uko single. The Kisii Beast amesema ako single. Jitetee.
Ah, the Kisii Beast mimi sinanga mistari lakini napendanga tu sawa sawa wasichana sana. So kama kuna mwingine mwenye ako tayari tunaweza tukajaribu.
Na kuna mademu anapigania watu wa pale hivi kwa social media, kama umesikia kuna mwenye anapigania Safaragathimiti. Unaweza mwambiaje? Anajiita Jendra Wamboi.
Kwani anijui? Hajai niona.
Mimi niko single hapa na msimnipea namba yake.
Tutakuconnect kwa
Ndio tuko ni connect na yeye nione kama tunaweza make. I'm ready to risk once. I want to risk once. Yeah.
Na kitu ingine, The Kisii Beast, umekuwa tukikuona pale kwa social media sana. Umekuwa na huyu kijana anaitwa Onsongo. Onsongo ni nani kwake? Tulikuona pale kwa Mungai Eve ukiwa kaa bodyguard wake. Sasa watu wanashindwa, wewe ni bodyguard wa Onsongo. Onsongo amepata pesa ya hadi kuandika bodyguard.
Onsongo mi ni bodyguard wake. Mi ndiye namtunza. Si unaona? So Onsongo ni katoto kadogo.
Hebu onyesha venye ulikuwa unakondoa macho ndio waone gani.
Hiyo ni wakati tuko serious.
Hiyo ni wakati uko serious. Ulicheza kama wewe. Hapo ilikuwa hiyo ni brand yako ama nini?
Hapo wakati tuna train kuwa bodyguards tunaambiwa you have to be serious. So hapo wakati umeweka sura ya kikazi, hata guide akiwa karibu anasema you have to have another strategy. We have to have another trick how to get this guy. So Onsongo nilikuwa nimemprotect wakati alienda kupatana na Ruru Hassan. Nilimprotect wakati alikuwa anaenda kupatana na Onsongo. Ni yani alikuwa anaenda kupatana na Mungai Eve. Tulikuwa bado hapo nini streets za Nairobi just because Onsongo ni mtoto wa home, ni kama ndugu yangu kutoka home. So nilikuwa huko just to make sure ako safe, just because unajua Onsongo sasa ni celeb. Eh? Saizi mtu akimnyang'anya ile t-shirt yake ashaomoka hivyo. Unaona? Hata ukivaa tu t-shirt pekee yake usha make it in life. So tulikuwa tuna protect mafans wasimnyang'anye vitu kama hizo, kiatu, hiyo kinyasa yake imepochoka hiyo asinyang'anywe, hiyo t-shirt yake asinyang'anywe. We are tough, we are there just because of security. Yeah.
Na kuna watu wanauliza, kuna huyu mtu anaitwa Michael wako. Huyu Michael wako, watu wanauliza, are you related? Mko related as family juu mnaonekanaga sana, sana pamoja.
Mike Wako, actually we are not related in any way. Lakini we are related in content creation. Actually tumepatana na Mike Wako online. Social media tu. Lakini akakuwa good friend of mine hadi tulipoenda Nairobi. By the way, Mike Wako, wherever you are, thank you. Kwa sababu yeye ndiye to host all those days tulikuwa Nairobi for more than 4 days. Tulikuwa tumekaa huko Nairobi, yeye ndiye to host na tunakushukuru bana.
Nasikia mlitumia 1 million mkiwa Nairobi, ni ukweli?
Nani anadanganyana? Tulitumia more than 1 million. Tulitumia more than 1 million by the way. Yeah.
Kuhostiwa tu.
Kuhostiwa tu na tulikuwa tunalala, tulikuwa tunakula, gari tulikuwa tunatembea nayo, tulitumia more than 1 million.
Nilisikia Onsongo akisema pale hivi kwa mneti, alikuwa anasema these guys wametumia pesa yangu ya nini? Akikuja Kisii, kutoka Kisii alikuwa amechangiwa na watu pale TikTok. Sasa watu wanauliza mlitumia pesa ya Onsongo?
Sasa unajua we had no option. Kwa sababu sisi wenyewe hatukuwa na pesa ya kutumia, unaona? So we had to, hiyo pesa imeletwa na mafans ndio tungetumia kufika Nairobi na kufanya shughuli yote na kulala na hadi time anarudi. So Onsongo, we had no option. Onsongo, wherever you are, sisi hatuko na kitu, so ndio maana tukatumia.
Na watu unajua saa hii wanafikiria The Kisii Beast ameomoka, ni ukweli?
The Kisii Beast ameomoka. Ni pesa ijaingia kwa mkono.
Na ikiingia
Ikiingia
tutakuwa tutakuona ama tutakuwa tunakutafuta tu?
Bado mi niko, by the way. Mi ni msee mwenye niko available. Ukinihitaji niambie mahali uko nikuje, kama niko Rabo nikuje.
Sasa unaweza waambia social media sando zako ndio penye watakupata wakuje.
Nani asiyenijua? As the name suggests, I'm the Kisii Beast. Ukiingia YouTube just search the Kisii Beast, unaona? Ukiingia TikTok search the Kisii Beast. Ukiingia Facebook search the Kisii Beast. Alafu ukiingia Instagram search Enoch Ogao.
Na siku hizi naona umeomoka zaidi, uko hadi na manager. Manager, karibia hapa. Naona siku hizi hadi uko na manager. Huyo manager unamuoa, tutataka kujua unamlipa pesa ngapi. Ni aje manager?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Naona wewe ndio kuja hapa hivi. Wewe ndio nini manager wa The Kisii Beast.
Eh,
So unakula ka kitu ka soft vizuri, unakula vizuri eh?
azi tunajaribu tu.
Actually nilimwambia lazima trust the process. Unajua kuna wale wasee ambao wana trust the process, unaona? Bado sisi hatujapata pesa kwa mkono, lakini siko, unaona? So aliamua tu trust the process. Kama ni fare anatumia yake, tunaenda mahali tunahitajika. Kama ni pesa anatumia yake, analipa kenye tunakula.
Hoping that tutaomoka hapo mbele. She's trusting the process. Yeah, actually sijaanza kumulipa.
Kwa hiyo pesa ya YouTube bado haijaingia.
Pesa iko mahali lakini ni fenye haijatoka mahali iko.
As the manager, how do you feel working with nini our brother hapa?
For us, it's all about having fun and creating more content. So we don't focus on money, we don't focus on anything. We just focus more on creating content. Yeah.
Na una feel aje kuwork na mtu anaitwa The Kisii Beast? Unajua hiyo jina ni kubwa sana. Tumeona pale na akina Onsongo. Una feel aje?
It's so fun, ni fun sana. Like we just having fun. Mi simuonangi kama mtu mwenye sijui mi na azi tunamwonanga tu ka brother, like we just work.
Muonagi ka celebrity? Okay, unakuanga ukikula nini? Unakaa unaenda gym?
Actually mimi siingiangi gym. Hii ni Ukisii.
Ni Ukisii.
Ni Ukisii na kukula mandizi. Kukula mosha kidogo kidogo tu hivyo. Unajua kuna kitu inaitwanga nyumbani mboga, nderema, hizo vitu soft soft, lakini they are very nutritious. Unaona, si kuna nutrients mob sana, so they are good. Si ni watu wenye tumekuwa by the way kwa umaskini, so hatukupata ile time ya kukula vitu soft soft kama pizza, nyama. No, si ni watu tumelelewa matoke, unapata matoka hapo yenye ni mbichi unakula, unapata mboga, mboga ni mboga zingine zinakuwa mahali popote tu, unaweka tu na chumvi na maji na moto, umeenda and you're free to go. Na ukikula hiyo mazee, hakuna siku utakuwa mgonjwa. Mtu kama mimi sijai kuwa mgonjwa sana naenda hospitali. Eti hospitali sasa nimelala hivi? No, I'm just naturally fit. Yeah.
Lakini kuna naona siku hizi watu wamekufuata sana. Naona hadi uko na videographer. Videographer kuja tukuone. Pesa ni mingi kwako. Ingilia tu hapo hivyo. Pesa imekuwa mingi. Ni aje?
Poa sana.
Hey, how do you feel working with the Kisii Beast?
Iko poa sana, ni msee mcool. Tunachapa tu kazi pamoja vizuri.
So unakula zake vizuri.
Tunakula tu wote.
So mnasaidiana kwa kazi.
Tunasaidiana kwa kazi juu hadi pia mimi niko na YouTube channel yangu
Utatuambia YouTube channel yako inaitwa aje?
inaitwa Kenya Comrades TV.
Ambia mafans pale.
Pale YouTube @KenyaComradesTV, Facebook Kenya Comrades TV, Instagram Kenya Comrades TV, pia TikTok Kenya Comrades TV.
Pia wewe ni content creator.
Yeye ndiye aliniinspire actually tukiwa.
Hey, Kisii Beast, una inspire watu huku.
Actually mimi nimeinspire watu wengi. Kuna watu wengine wana work behind me lakini fenya hatuko nao hapa. Kuna kaka mtoto kanaitwa MK, kama mlikaona juzi juzi kalikuwa Nairobi kakimbizana na akina Nicholas Mkioko, akimbizana na akina Mwinga Eve. Huyo mtoto ni mimi nilimuintroduce kwa industry. Ni mimi nilishoot ya kwanza, mimi nilimwa arrangeia, nikamshoot, nikamueditia. Currently tunafanya naye kazi pamoja. Kuna watu wengine wana inspire kina Kenyan 254, kuna MC Kihoro, au ni watu wote wenyewe wana work just because I'm working. Au ni watu naona nikiacha ku work wataacha ku work. Just they are copying me and I'm very much sure I'm not going to fail them.
So unabeba timu kubwa sana.
Napepa timu kubwa sana. Nikikuja nayo hapa hapa hatuwezi toshea.
Na kulingana na wewe after hao naona uko na videographer wako na nini ni manager wake. Sasa according to you, pesa ikiingia sasa hao watu watakuwa wanakula soft ama?
Unajua, first of all we say that pesa ikiingia we are not going to use kupiga sherehe. First of the thing tunaenda kupata ni equipment tunahitaji kwa content. Yeah, unajua saizi we are using a phone and we need something big. Hata kama ni phone tunahitaji phone nyingine ni kubwa ambayo iko na quality kubwa, iko na storage kubwa na iko na megapixels kubwa, unaona? Pia tunahitaji some costumes. Like unajua kuna mahali tunahitaji content, tunahitaji askari na hatuna hiyo fake uniform ya askari.
Na director wetu anaweza kuwa askari wenyu ndio apate pesa.
Usijali, usijali. Hiyo time ikifika, nitaenda nimpimie hizo nguo za askari then tuone fenye kutenda. So actually first income ama first earning from YouTube, we are going to invest in our channel which we are going to use later on ilete something. Unajua tutapata pesa to make the difference, unaona? To turn the stone ionekane, channel yetu ionekane in a different way, unaona? Kwa sababu hatuwezi pata pesa tupige sherehe tena tuendelee ku back the same same way, hatuna. So tunahitaji vitu kama nguo za nurse, nguo za kama za daktari, nguo za chief, nguo za askari, unaona? Kwa sababu hao watu wote wanahitajika kwa content. Na unajua ukianza kusema wewe ni askari fanya uko hivi, sitaamini. So hiyo uniform inafaa kuwa na hizo vyombo, hizo filimbi na hizo rungu. So first income we are going to invest in our channel. Yeah.
Na channel yako imegrow kwa haraka sana. So how do you feel?
By the way, na feel poa.
Lakini najua ni hard work and consistency na kujituma. By the way, YouTube inahitaji what we call consistency. Unaona? Without consistency hakuna mahali utasonga kwenda. Actually kenye kimenifanya nifike mahali nimefika just consistency. Kama ni siku umeamua kuupload video mbili, upload video mbili. Kama umeamua kuupload video tatu, upload video tatu. Kama ni moja weekly, upload moja weekly. Unaona? Kwa sababu they say that consistency ina bring what about quality. Don't mind about quality. Just first of all work with quantity. The more you put, the more quality ina increase. That means that the quantity bring about quality. Unajua Musa akiona video yako leo, kesho, kesho kutwa atazizoea na italeta hiyo quality. Unaona? First of all work with the quantity, then quality bring. Usimind unatumia ama unatoa content yenye kwa quality gani. Don't mind about that. Because quantity will bring about quality. Yeah.
Unaweza ambia wasee wenye wanataka kuanzisha channel pale nje, hawana crew, wanasema lazima wapate kamera, unaweza waambiaje? Face the camera waambie.
Aha. Mimi naweza nikwambia saizi naweza nikapata 100 and above K views kwa a single video, unaona? Lakini kuna siku nilipata two views in one month on a single video, unaona? Just because hii video ilikuwa inaonekana kama moshi. Mwanzo sehemu ya nilitumia. But what sikuwa give up. What am I trying to say? Never give up. Jitume, unaona? Never give up. Kama umeanzisha kitu, jua kuwa kuna siku itajipa. Unaona? Wewe endelea kupost, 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 kupost. Siku yako itapiga upate uko na 200K views on a single video. So kinaweza nikawaambia anza na kenye uko nayo na usi give up.
Hey manzi, manager, how do you feel kuwork na huyu msee? Ni very anakaa kuwa na influence watu wengi.
Yeye anapenda kunacha watu. He's one interesting guy, anakwaga na take chances anytime anapata. So we just float with anything. We just flow with the event. Hatujipatiangi stress. We just flow. We do content anytime we free. Always tunakuwaga free most of the time. So anytime tunapata chance, we just take it.
So unaweza ambiaje mafans?
To our fans, support us. Hadi mimi nimeanzisha YouTube channel inaitwa Miss V Kenya. Although nitaanza kuupload very soon. Mi naweza tu ambia mtu, if you passionate about anything, just do it. Usingoje influence from friends. Juu friends, thoughts za marafiki inaweza kufanya usi grow. Unaona? Like if you focus to start anything, just do it. You don't know what can happen in the near future.
As the videographer, Kisii Beast anasumbua sana kwa set.
Asumbui ni venye ile time tuko on set lazima tufanye kitu nataka, na yeye upenda kutumia nguvu sana tukishoot video.
Si anakaa anawatandika sana kwa set.
Juu hata huwa na cash saa zingine tukifanya kitu hataki. Sasa inabidi tu tumeenda na vile anataka.
So saa ingine unaingiza njeve ukiwork na yeye.
Ukiona hiyo muscles pia inabidi ume humble tu umefanya kitu anataka.
Cheza kama wewe.
Hivyo hivyo.
Manze, tumefurahia sana manze kukuwa na the Kisii Beast manze team, na it's a glad manze, asanteni kwa kufika bana. It's a glad sana. Ni ngori kuita mama artist wanakuja, ni ngori sana. So the Kisii Beast, last word to the fans.
Fans, thank you. That's what I can say. Thank you and they continue supporting us. And before the camera itolewe, I want to make a shout out kwa watu wenye wamenisaidia sana. Yeah.
Usisahau Onsongo.
Mtu wa kwanza ni Mike wako. Mwanzo Mike wako azingetupea mahali pa kupatikana huko Nairobi ama mahali pa kulala, hatungeweza kukaa huko Nairobi. Mike wako mahali huko is a big shout out. Onsongo is a big shout out. MC Kihoro ambaye ni huyu ni mtu wangu wa karibu sana. Wherever you are, a big shout out na mufike huko kwa MC Kihoro msubscribe. Alafu mtu mwingine ni Ansgare Comedy. Though mmeanza kurudi nyuma kidogo hivi, a big shout out to you. Aha, hao ndio naweza nikasema hivyo, lakini naweza nikatuma salamu zangu kwenda kwa my best actress ambaye ni Ashley. Si unajua nakupenda. Sawa sawa. Hiyo ndio naweza nikasema. Thank you fans.
Na Onsongo na manager wake.
Onsongo and your manager culture. Si ile mambo tutafanya December. Ile mambo tutafanya December.
Na uambie Onsongo tunakuja Kisii, utatupeleka?
Onsongo wanataka niwalete Kisii. All things kama zitawork venye tumepanga, soon mtatuona Kisii, tuchape kasi kidogo.
So expect us to Kisii before December ifike, si ndio?
Sana na shughuli zako uendelee kupiga manze. No.
Shughuli nazo siwezi nikaacha kupiga as people wananiinspire huko nje. Unajua pia venye watu wananikopi, pia mi kuna watu naangalia huko mbele naona lazima nifike. By the way, actually we are at 26 subscribers, we are heading to 27.
Mwambie channel yako ndio wafike huko.
The Kisii Beast. Ukiingia tu usearch The Kisii Beast utanipata tu. We are at 26 subscribers. 26K subscribers and I'm targeting by the end of this year to tugonge hata kama ni 40K nitabambika. Then from us next year tugonge kitu 50. By the way, I'm targeting to get 100K subscribers ndio nipate hiyo silver, hiyo silver, hiyo.
Manze, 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 tumekuwa na The Kisii Beast na timu yake, manager, videographer wake bana. Manze, hope guys wa Kimangoto Entertainment manze mnaendelea kusubscribe hapo tukisikiza story yao manze. The Kisii Beast ako na very inspiring story manze. Hope hata wewe inakuinspire manze, ujitume, ujitume bana manze. Na behind the scene tuko na Gendy Production, the producer bana. Make sure you subscribe to his channel bana. Tunataka tusikize channel zao ndio at least najua mmesahau saa hii, saa hii, saa hii. Wacha tusikize ya mwisho ndio tufunge sasa. Nini channel yako inaitwaje?
At Kenya Comrades TV.
Tutamalizia na Kisii Beast na wewe.
Mi yangu ni Miss V Kenya YouTube, Instagram am V, Snapchat am V.
Aha, hiyo yako watu wanakujua sasa, useme pale hivi uko umekondoa zile macho zako.
I'm the Kisii Beast. Ukiingia tu search The Kisii Beast utanipata.
Make sure you subscribe to their channel bana manze, na make sure you subscribe to our channel Kimangoto Entertainment manze. Na mimi ni wenyu hadi tamati, tutakuwa tunawaletea news mob mob manze. Make sure you subscribe to our channel manze. It's your Bravo Kimangoto from Kimangoto Entertainment, the big fish interviewer. Peace out.